Ni ziara ya mafunzo kwa vitendo ya watumishi wa Wizara ya Maliasili na Utalii wakiongozwa na Katibu Mkuu Dr. Alan Kijazi katika shamba lenye ukubwa wa ekari 75 linalomilikiwa na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda, ambapo katika shamba hilo anafanya shughuli za kilimo na ufugaji. Tumsikilize Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Alan Kijazi akielezea lengo la ziara hiyo.
Lengo la ziara hii ni kuwaleta hapa wafanyakazi wa Wizara ya Maliasili na Utalii ili waweze kujifunza jinsi ambavyo wanaweza wakaendesha shughuli za ujasiriamali baada ya kustaafu. Kama ambavyo inafahamika, sheria zetu za utumishi wa umma zinawataka wafanyakazi wanapofikisha miaka 60 waweze kustaafu. Sasa kumekuwa na changamoto kwamba wafanyakazi wanatumikia serikali kwa kipindi kirefu, baada ya hapo wanapofikisha miaka 55 au 60 wanaondoka, lakini wengi wao unakuta hawajajiandaa. Mawazo walioyapata hapa yanasaidia kufungua uelewa wao kuhusu shughuli za ujasiriamali zinavyoendeshwa, na wao waanze kufikiria aina ya ujasiriamali ambayo wangefikiri tunaweza tukawapa utaalamu, na watakapoanza shughuli hizo waweze kuzianza kwa misingi ambayo ni imara. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza tu ambayo tumeifanya, lakini tutakapotoka hapa sasa tutawataka kila mfanyakazi aje na wazo la ujasiriamali anayotaka kufanya, alafu tutawatafutia wataalamu wa kuwapa ushauri ili hayo mawazo yaendelee kukuzwa na yafike mahali yaweze kuwekwa katika utekelezaji, kwa maana ya kuanzisha miradi. Nina imani tukiendelea na utaratibu huu tutapunguza adha ambazo wafanyakazi wanazipata wanapostaafu, na hii itatusaidia sisi vile vile kuwafanya wafanyakazi wawe na tija katika maeneo yao ya kazi, kwa sababu wakati mwingine wanashindwa kufanya kazi zao vizuri inapokaribia umri wa kustaafu, kwa sababu mtu anakuwa hana uhakika wa hatima yake baada ya kutoka kazini. Lakini mtu akishakuwa na wazo na wazo lile likiendelezwa na akiona kwamba akitoka atakuwa na fursa ya kuendeleza wazo wake, itakuwa rahisi kutumikia serikali mpaka siku yake ya mwisho kwa kiwango ambacho kinaleta tija katika uzalishaji wa serikali. Nitoe tu hamasa kwa wizara nyingine, lakini waajiri wote pia, kwamba tujenge utamaduni wa kutoa hamasa kwa wafanyakazi wetu waanze kuibua mawazo ya aina ya ujasiriamali ambayo wangependa kuifanya hasa wanapomaliza utumishi wa umma. Lakini kikubwa ni kwamba mawazo hayo au ujasiriamali huo unatakiwa uanze wakiwa kazini, wasisubiri mpaka wanapotoka kwenye utumishi wa umma.
Hapa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda anatoa ushauri kwa serikali na watumishi wa umma wanaokaribia kustaafu.
Unajua, wakati mwingine tunapokuwa katika utumishi hatukumbuki mapema swala hili, tunakuwa tunalijua, lakini kujipangia utaratibu wa namna gani unataka ustaafu, mara nyingine tunaikosa hiyo. Jambo ambalo mimi baada ya kustaafu nadhani ni jambo zuri ambalo tutabidi tuendelee kuwakumbusha wenzetu walio serikalini, na ndio maana nilikuwa nawaambia leo kwamba nilikuwa natamani hata ikiwezekana watumishi wanapobakisha miaka 10, 15, si vibaya wanaandikiwa barua kila mmoja ya kumkumbusha tu, kijana umebakisha miaka 10. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba bila shaka umeshaanza kufikiria wapi utakwenda kutulia baada ya kustaafu, utafanya shughuli gani utakapostaafu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani hili jambo bado ni kubwa, na mimi niendelee kuomba tu serikali kwa upande mmoja wajaribu kuona namna ya kulipa nafasi ili swala la kwanza kuwakumbusha watu juu ya nafasi zao za ustaafu na namna ya kujiandaa kwa ajili ya jambo hilo.
Na je, washiriki wa mafunzo hayo kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii wanasemaje?
Nashukuru kwa kuweza kupata nafasi hii kuja kwenye shamba hili la Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Peter Kayanda kwa kuweza kujifunza mambo mbalimbali. Awali tumepita katika sehemu nyingi, tumepita katika ufugaji wa samaki aina ya sato pamoja na kambale, tukapita kwenye mboga mboga tukaona nyanya, lakini kikubwa zaidi ambacho mimi nimejifunza na ningependa baadaye kuweza kukifanya ni kuhusu kwenye utunzaji wa miti ya miembe. Nasema hivyo kwa sababu nimeangalia jinsi ambavyo imeweza kupandwa kwa kufuata mtiririko wa kitaalamu.
Kwa kweli mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema shukrani kwa viongozi wetu, kwa sababu tumekuja kujifunza ujasiriamali kwa vitendo, kwamba tusisubiri mpaka siku ya kustafu ndio tuanze kujifunza mambo haya, tayari muda umeshakwenda. Kwa tunaanza kujifunza sasa. Kama wajasiriamali tumejifunza mambo mengi, namna ya kusukutu, namna gani tunaweza kuwekeza. Lakini kupitia hii mheshimiwa amefanya investment kubwa sana, lakini hata kama sisi kama watumishi wenye vipato vidogo tunaweza tukaanza kidogo. Unaweza kuanza kwa eka 4, ukaweka kidogo, ukaweka kuku, ukaweka mboga mboga, ukaweka ng'ombe wa maziwa wawili. Kwa hiyo mimi napenda kuwashukuru sana kwamba namna gani tutaweza kuongeza kipato chetu, kwamba tusitegemee tu mishahara. Nafikiri kwamba ziara hizi zitaendelea, na nasema asante sana kwa uongozi, maana kwamba imetujenga sana, na nashukuru sana.
Asante kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine.